Hali vipi mtazamaji mpendwa wa Undugu TV? Naamini uko salama, naamini Mungu amekuweka, naamini Mungu amekutunza, na zaidi ya yote Mungu ni mwema katika kila jambo ambalo tunafanya. Yeye ni mwaminifu katika shughuli zetu, yeye ni mwaminifu katika maisha yetu, kila kukicha, mchana wote na usiku wote anatulinda, na zaidi ya yote tunaona utukufu wake. Mimi naitwa Brian Nzioki na kualika katika Manyunyu ya Baraka, mwezi mwingine mpya ambao Mwenyezi Mungu ameweza kutupa, tukizidi kuona mkono wake ya baraka ukitembea pamoja na sisi, na zaidi ya yote tunaona ukuu wake pamoja na upendo wake katika maisha yetu, na kualika tukapate kusikia kutoka kwake mtumishi wa Mungu na neno la Mungu ambalo ni chakula cha roho zetu, tukapate kukipokea kwa njia ambayo inastahili, na kualika ili tukawe kwa pamoja. Karibu sana.
Asante sana mtazamaji wangu kwa nafasi nzuri ambao Mungu ametuwezesha mara tena kupatana. Ni mimi wako Pastor Florence Ndolo, namshukuru Mungu kwa wakati mzuri huu, asubuhi ya kipekee ambayo Mungu ametuwezesha kupatana mimi na wewe. Naomba tukaandamane kwa kipindi tukipendacho cha Manyunyu ya Baraka, nikikushukuru kwa upendo wako ambao umeuonyesha kwetu kwa kuchagua kipindi ukipendacho cha Manyunyu ya Baraka katika runinga ya Undugu TV. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tuna kila sababu ya kusema ni asante. Asante kwa uhai, asante kwa upendo wako. Hakika imekugharimu kwetu kuwa hai. Tuna kila sababu ya kusema ni asante. Najiachilia mikononi mwako Bwana, ili ukanifinyange Mungu ishie milele, kwa sababu mimi ni udongo mikononi mwako Bwana. Na mkabidhi mtazamaji wa kipindi akipendacho cha Manyunyu ya Baraka, ambacho amekichagua kuwa cha baraka maishani mwake, ili ukapate kumbarikia na kumnyunyuzia baraka zako sawa na mapenzi yako. Katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina. Ningependa tuandamane kwa pamoja katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura hiyo ya 16. Naomba tukaandamane kwa pamoja katika kitabu cha Luka Mtakatifu, kifungu ni cha 16. Naomba kusoma mstari wa 19 nikiteremka. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya nzabarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro uwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makobo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, alichukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achofye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateseka katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Mstari wa 26, na zaidi ya hayo, kati yenu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, Ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninaona ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa hiki kifungu ambacho Mungu aliongea na akakinena kwa makutano. Walikuja wakisema mambo ya kujidai kana kwamba wao ni wazuri na watakatifu Mafarisayo. Lakini Mungu akaongea na wao kwa mifano mingi, akawazungumzia kwa mambo tofauti tofauti, huku akitaka kuwafundisha ya kwamba ikiwa ungependa kuona uzima wa milele, ukiwa ungependa kuona mji mtakatifu ambayo Yesu Kristo alienda kutuandalia, lazima ukae maisha ya kumpendeza Mungu. Bwana na asifiwe. Hakika tukiwemo ulimwenguni huu, lazima tukae maisha ya kumpendeza Mungu, tukijua ya kwamba akiwa pake patakatifu enzini, macho yake kila wakati hayasinzii, yanatutazama kwa mazuri na kwa mabaya. Asubuhi ya leo, mtazamaji wangu, ningependa tujifunze habari ya huruma, juu ya kuhurumiana sisi kwa sisi. Huruma. Najua vizuri unaelewa huruma, kuhurumiana sisi kwa sisi. Huruma ni jambo ambalo Mungu angelipenda na analipenda kwetu na analitazamia kila wakati, ili tukahurumiane sisi kwa sisi, mdogo kwa mkubwa, tajiri kwa masikini. Palikuwemo watu wawili ambao tumewasoma katika kitabu kitakatifu. Mtakatifu Luka anazidi kuelezea zaidi. Yesu Kristo amewaelezea habari ya hawa watu wawili, tajiri na Lazaro. Tajiri alikuwa mtu kama mimi na wewe. Tajiri alikaa ulimwenguni kama vile mimi na wewe tunapoishi. Tajiri kila wakati, Biblia inasema kwa sababu alikuwa na wingi wa mali. Kwa sababu alikuwa na wingi wa mali na hakuna chochote kile kilikuwa kimempungukia. Biblia inasema wazi, hakika alikuwa tajiri, kila kitu alikuwa nacho. Biblia inasema hata kwa mavazi yake alivaa nguo za rangi ya zambarau, alivaa nguo za rangi na katani safi. Maana yake ni nguo za kiutajiri tajiri, alivaa nguo za hela na maisha yake yalikuwa ya juu. Alikaa maisha mazuri. Biblia inazidi na kutuambia ya kwamba kila siku ama siku zote alikula kwa anasa, alijiburudisha kwa anasa, alikaa maisha ya anasa, wala hakukosa chochote kile. Tajiri alikaa maisha ya starehe, alikaa maisha machoni pake aliyoyaona maisha ya kumpendeza. Alijiburudisha kwa starehe za kila aina na hakuna chochote kile kilikosekana mezani pake. Biblia inazidi na kutuambia ya kwamba wakati alipokuwa anaishi bila kupungukiwa na chochote kile, bila kukosa chochote kile, ni kweli kama tajiri alifurahia, lakini kuna dhambi ambayo tajiri aliifanya machoni pake Mwenyezi Mungu.
Ikawa chukizo machoni pake Mwenyezi Mungu. Dhambi hii ilikuwa gani, mtazamaji wangu? Biblia inatuambia kwa uwazi, tajiri hakumfurahisha Mungu. Tajiri alikaa maisha ya kumgaidi Mungu. Alijawa na kiburi. Alikaa maisha yasiyokuwa ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu ya kila kiburi akajiinua machoni pake Mwenyezi Mungu, dhambi ikamuondoa. Hakuwa na huruma na maisha yake yakawa si safi machoni pake Mwenyezi Mungu. Biblia inazidi na kutuambia hakika tajiri alikufa. Maisha yake yalikuwa yamejawa na kiburi, hakuwa na huruma. Na alijua vizuri sana kuna Lazaro maskini aliyekaa pale kwa mlango. Makobo ama mabaki ya chakula yake, mabaki ya chakula chake kilichokuwa kinamwagika mezani pake, hicho hicho ndio kilikuwa chakula cha Lazaro maskini. Na kwa sababu hakuwa na roho iliyokuwa na huruma, kwa sababu ya maisha ya ukatili, kwa sababu ya maisha ya ubinafsi, tajiri hakumjali Lazaro, akakosa ule huruma na akakaa maisha ya starehe bila kumjali mwenzake Lazaro. Biblia inasema ya kwamba Lazaro alikuwa hakika amejawa na mateso mengi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Lazaro. Kando na kuwa alikuwa maskini, moyo wake ulijawa na unyenyekevu. Moyo wake ulikuwa na imani ya kujua ya kwamba ingawa mateso yamenikumba, ingawa shida za kila aina zimenizingira, lakini ninaamini ya kwamba ninaye Mungu ndani yangu. Na akakaa maisha ya kumtumainia. Kumbuka Lazaro pale kwa mlango anakula mabaki yaliyokuwa yanamwangika mezani ya tajiri, lakini akala na akavumilia hayo mateso yote. Mwili wake ulijaa vidonda, mwili wake ulijaa vidonda kila pahali, kila mahali ulijaa vidonda. Na Lazaro akavumilia hayo yote, moyo wake ukiwa una imani ya kwamba hata ingawa mateso yamenikumba, hata ingawa shida zimenizingira, najua siku moja nitastarehe machoni pake Mwenyezi Mungu. Alijua ya kwamba ninaye Mungu ndani yangu, ataniwezesha kwa haya mapito, atanisaidia kwa yote. Na Lazaro akakaa maisha ya kumwamini Mungu. Huruma. Tajiri alikaa maisha ya kutokumhurumia mwenzake Lazaro. Lakini Lazaro hiyo kwake haikuwa tisho. Vidonda vya mwili wake, Biblia inasema humbwa walimlambalamba, ndio walikuwa wanazisafisha vile vidonda, na maisha yake yakawa hivyo. Biblia inasema naye Lazaro alikufa. Na wakati roho yake wakati Lazaro alipumzika, Biblia inasema alichukuliwa na malaika. Naomba kusoma mstari huo wa 21. Biblia inasema naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makobo Yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata umbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Haleluya! Wakati Lazaro alikufa, Biblia inasema alichukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Lazaro akapumzika mateso aliyoyapitia ulimwenguni, mateso aliyoyapitia siku za uhai wake ulimwenguni huu. Na akiwa pale kifuani kwa Ibrahimu, Biblia inasema hakulia tena. Biblia inasema hakuteseka tena. Kumbuka umbwa waliokuwa wanamlamba vidonda vyake, hao ndio walikuwa marafiki wake wa karibu. Lakini sasa mambo yamebadilika, nashukuru Mungu, mambo yamebadilika. Sasa Lazaro kifuani mwa Ibrahimu, kifuani kwake Ibrahimu amestarehe, amepumzikia mateso ya ulimwengu. Biblia inasema naye tajiri jehanamu anateseka, mahala pale pako na mateso ya kila aina, anachomeka. Ikafikia kiasi ya kumlilia Lazaro. Biblia inasema alimuona kwa mbali na akatamani angalau amfikie. Biblia inasema katika mstari huo wa 22, akalia akasema, "Ee Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achofye ncha ya kidole chake majini, aiburudishe ulimi wangu." Biblia inasema alilia na akaona Lazaro kifuani kwa Ibrahimu akistarehe, anazidi kunawiri, anaendelea vizuri, furaha imemjaa, naye mahali hapa pa mateso anaendelea na kuteseka, ana amani. Kumbuka maisha ya uhai wake aliburudika, alikuwa anakaa maisha mazuri, lakini muone akiteseka, muone tajiri analia akitazama vile Lazaro anakaa maisha mazuri kifuani mwa Ibrahimu. Biblia inasema akamlilia Ibrahimu, akamuuliza, naomba he Ibrahimu baba yetu, angalau mtume Lazaro achofye tu nje ya kidole chake kwa maji, angalau aburudishe ulimi wangu, nateseka. Hiki ni kilio cha tajiri. Hiki ni kilio cha tajiri. Ana amani, anateseka. Dhambi ya kutokumhurumia Lazaro, dhambi ya kumgaidi Mungu imemfanya kufikia haya maisha ya mateso. Ibrahimu akamwambia, haiwezekani, katikati yetu na nyinyi kuna bonde kubwa, hatuwezi kuwafikia, nanyi kamwe hamuwezi kutufikia. Akawakumbuka jamaa zake, akawakumbuka ndugu zake, akamuomba Ibrahimu, basi Mstari huo wa 27 akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninaona ndugu zangu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Akamuomba Ibrahimu ili amtume mtu akawashuhudia ndugu zake. Analilia ndugu zake, analilia jamaa zake, ili wasikae maisha ya kutokumpendeza Mungu aliyowaacha wakikaa, wasije wakaja na wakafikia mahali yeye mwenyewe amefikia, mahali pa mateso. Ibrahimu anamwambia nini? Biblia inazidi na kusema, Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Tajiri anaambiwa na Ibrahimu, wakikosa kusikia hao walio nao, hata ni mtume mtu kutoka kwa wafu, hawataweza kumsikiliza. Na akazidi na kuwaambia na kumwambia tajiri, hao ndugu zako na jamaa zako wana Musa katikati yao. Na akazidi na kuwaambia, katikati yao pia wako na manabii, na wakikosa kuwasikiliza hao, hata ni mtume mtu kutoka kwa wafu, hawataweza kamwe kumsikiliza. Namalizia na kusema, mtazamaji wangu, unapojiandaa na shughuli zako za siku, Mungu na akusaidie uwe wa kuhurumia wale wengine. Ujawe na roho ya huruma kwa wakubwa wako na hata kwa wadogo wako. Hakika maisha yamebadilika na nyakati zikawa ngumu, lakini tukihurumiana sisi kwa sisi, hakuna yeyote kati yetu atapoteza uhai wake. Tukihurumiana sisi kwa sisi, tutasaidiana kwa jambo moja na nyingine. Mtazamaji wangu, naomba tukajawe na roho ya huruma, tukijua ya kwamba Mungu anatutazamia, Mungu anatuona kila wakati. Mapato yako anayajua. Jirani yako akilala njaa, ingali wewe umekula, umekunywa, na zaidi ya yote umekisha na umuonee huruma. Mungu mwenyewe anaona. Watu wanazidi kuteseka, watu wanaendelea na kuteseka. Maisha yamekuwa magumu, mambo yamebadilika, uchumi umedhoofika. Na sisi kama kanisa, ni jukumu yangu, ni jukumu yako mtazamaji. Ikiwa wewe ni Mkristo wa haki, ikiwa wewe ni Mkristo anayemwamini Mungu kwa njia ya msalaba, tusikae maisha yaliyokaa tajiri. Tukae maisha ya kuhurumiana sisi kwa sisi, tukijua ya kwamba Mungu anatutazama, Anatujua vizuri. Mkumbuke jirani, kumbuka watoto wake, muhurumie kwa kingi na kidogo ulicho nacho. Usikae maisha ya kujipenda wewe mwenyewe. Kumbuka kuwasaidia wenzako ni njia moja ya kueneza habari njema. Unapowafikia wenzako na kuwahurumia kwa shida zao, hiyo ni njia nzuri ambayo Mungu anaitazamia vizuri, ili akapata kutuongezea na kutuzidishia zaidi na zaidi. Bwana na akutende wema na akubarikie na kuombea ukajawa na roho iliyo ya huruma, ukajawa na roho ya huruma ya kuwahurumia watu wale wengine. Ingilia kwa shida zao, na bila shaka Mungu mwenyewe atakufikia, atakuzidishia na kamwe hautapungukiwa. Barikiwa sana. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, hakika Lazaro aliteseka siku za uhai wake, lakini mwishowe alikaa maisha ya starehe, na kwake ikawa shukuru kwa wengine. Najikabidhi mikononi mwako Mungu ishie milele, kama vile umeniwezesha kuinena neno lako takatifu. Namwombea mtazamaji wangu ili ukapate Mungu ishie milele kutuzidishia roho ya huruma ndani yetu, tukahurumiane sisi kwa sisi, tukawe shukurani kwa wale watu wengine, kwa sababu we Mungu mwenyewe unatutazamia. Tuwezeshe na ukatusaidie kwa utukufu wa jina lako. Tusikae maisha ya ugaidi, maisha ya kujipenda sisi wenyewe kama tajiri, kwa sababu ukiwa patakatifu juu mbinguni unatuona vizuri, unatujua na hata kwa mapato yetu. Bwana tusaidie, tuwezeshe kusaidiana sisi kwa sisi, mdogo kwa mkubwa, kwa utukufu wa jina lako. Katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina.
Neno lake Mwenyezi Mungu kwa njia spesheli limetujia, na zaidi ya yote tumefunzwa jinsi ya kuweza kumtumaini huyu Mungu. Mna manufaa zaidi kwa kutumaini Mungu. Moja, njia zinafunguka, na zaidi ya yote kuna mengi na mengi makubwa ambayo yanafanyika kwa yeyote yule anayemwamini huyu Yesu, kwa kuwa Yesu alishinda kifo, na kwa kuwa Biblia inatuambia kwamba kwa mapigo yake tumeweza kuponywa na tukawekwa huru. Tumtumaini Yesu naye atatulinda. Siku njema, hadi hapo kesho, kwa heri ya kuonana.